Huyu sio riziki huyu, eh? Huyu mlimpa ubunge huyu kwa gharama kubwa sana, mkawatoa CCM madarakani, alafu baadaye akavaa bei kifuani. Wanaume kama hawa wanaimbiwa hivi, mtoto huyu vipi, mbona ashikiki, ashughuliki, mtoto sio riziki. Si ndio? Tulikuwa na mbunge hapa, mheshimiwa mwenyekiti, Sesi, na ulikuja kwenye kesi yake hapa nafikiri. Umekaa miezi mitatu hapa eh? Sasa jamani, kabla sijaongea naomba nimkaribishe njoo dadangu Celestine, dakika moja, hebu usalimie. Umekaa nyuma nyuma sana eh? Huyu ni spika mstaafu wa bunge la wananchi. Sisi Chadema tuna bunge la wananchi. Baada ya Magufuli kuiba ule uchaguzi, tutengeneza bunge letu la wananchi ambao linakuwa linawasemea nyie, na huyu ndo alikuwa spika. Karibu salimie.
Asante. Wananchi wa Ndanda, peoples. Peoples. Asante. Kwa majina naitwa Celestine Simba, mwenyekiti wa Chadema Taifa, wajumbe wa kamati kuu, itifaki imezingatiwa. Nimetoka Morogoro, mimi ni mzaliwa wa Morogoro, mkazi wa Morogoro, lakini Morogoro tumeshajenga ya kwetu. Nimekuja Ndanda, nimesema nitaenda kanda ya kusini nikawahamasishe wanawake kwamba kwenye ukombozi mwanamke akitangulia mbele lazima ukombozi upatikane. Sasa nimekuja kusema na wakina mama. Kwenye Biblia kuna Esther pale alitangulia mbele, wana wa Israeli wakakombolewa. Lakini enzi za TANU kulikuwa kuna Bibi Titi Muhammad alishirikiana na Mwalimu Nyerere, Tanzania ikapata uhuru. Sasa wanawake inabidi tutangulie mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmepigwa sana risasi, wanaume wametekwa na kupotezwa sana, wamekamatwa na kufungwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa mimi niseme safari hii wanawake tunataka tutangulie mbele, tutangulie mbele tukamkabili mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mwanamke mwenzetu. Huyo ni saizi yetu. Kwa hiyo sisi tutatangulia mbele kwenda kupinga uchaguzi bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi na mifumo ya uchaguzi. Wanawake wenzangu, mpo tayari? Na siku hiyo hakuna kuvaa combat, hakuna kuvaa magauni wala jinsi, tutavaa kanga. Atakayetusogelea atakutana na people. Mpo tayari wanawake wenzangu? No reforms. Asante.
Asante sana. People Ndanda, naomba mnisikilize. People, naomba mnisikilize kwa makini sana. Mimi naishi Arusha na nimekuwa bungeni miaka 10. Kwa nikiongea na nyie naongea mambo nayofahamu vizuri sana. Kutoka Arusha mpaka hapa ni mbali sana, na tuna riski. Mimi nachukia sana kupita barabarani Tanzania, kwa sababu nchi hii ni kati ya nchi ambazo zinaongoza kwa ajali duniani. Barabara nyembamba, tunatembea usiku na mchana, tunachelewa kulala, tunawahi kuamka kabisa. Tuko wapweke, hatuishi na familia zetu muda mwingi kwa sababu ya kujali nchi hii. Kwa mkiona tumefika hapa, mjue tumekuja kwa sababu tunajali. Mtu ukiona unasikia maumivu kwa ajili yako, bado wewe uko hai. Lakini ukiona unasikia maumivu kwa ajili ya wengine, maana yake wewe ni mtu wa Mungu. Namuona mwenyekiti wetu anapanda kwa shida hapa. Kiangalia gari yake, mtaangalia baadaye wakati anaondoka, tamsindikiza hadi barabarani, mtaona.
Imejaa matundu ya risasi. Mimi toka nimeingia kwenye siasa sijawahi kushtakiwa kwa kosa lolote la kuiba TV ama kitu chochote, ila nimeenda polisi zaidi ya mara 100, nimeenda mahakamani sikumbuki idadi, nimekwenda magereza sikumbuki idadi, kwa ajili ya watu. Kwa tunapokuja na ujumbe kwenu, mwelewe hatuko kwenye biashara, isipokuwa tuko katika mkakati maalum wa kusaidia maisha yenu. Kiangalia kuanzia Lindi kusini huku kumejaa utajiri mtupu, lakini hakuna watu wanaongoza kwa umaskini kama nyie. Mama zangu, vijana wenu wako Dar es Salaam ndio wauzaji korosho na sigara stendi kule ya Magufuli. Metoka wapi? Mtwara, Mtwara. Mtwara. Watoto hawana hata nauli za kuja kusalimia wazazi. Huku wamebaki watu kwenye korosho. Korosho ni bidhaa adimu na muhimu sana, lakini angalieni maisha yenu. Kilimanjaro hatuna korosho, hatuna korosho, hatuna ardhi kubwa kama nyie. Mimi naweza nikapewa urithi na baba yangu shamba haifiki robo eka, labda ni hapa na kwenye ile gari pale, lakini angalau Kilimanjaro ina tofauti. Lakini nyie mna uchumi mkubwa wa ardhi, rasilimali kuliko hata mikoa ya kaskazini. Ni kwa sababu CCM imewafanya kuwa wajinga, wajinga kabisa. Sasa mimi nitawaambia jambo moja. Kwa nini tunasema no reforms no election? Sitaki mkariri huu msemo kama fashion ya Chadema. Nataka mjue maana yake ni nini, na nitaifanya kwa mfano. Na huu mfano taanzia hapa chini, mimi nitashuka chini. Wale ambao hamuoni kule itabidi msogee hapa. Njooni watu watano. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, naomba watu watano hapa. Mwanamke, mama njoo, mama njoo, mama mmoja aje hapa. Mama mmoja njoo, mama mmoja njoo. Naomba na watu wengine, ndio kamanda njoo hapa. Watu wengine kama watatu, wanne, watano. Mama njoo hapa. Hapo wataona eh? Okay, asante, asante. Nimeona. Basi Celestini, mama panda hapa. Wewe utakuwa Samia leo. Panda hapa mochi. Na nyie simameni hapo wote, nyie msitoke hapa. Ndugu zangu, kwa nini tunasema kama hakuna mabadiliko katika sheria ya uchaguzi tutazuia uchaguzi? Sikiliza tume ya uchaguzi ilivyo. Mama, nitakutolea mfano kama Rais Samia, lakini naomba msamaha, wewe sio Rais Samia, nakuomba radhi. Wewe ni mtu mwema kabisa. Ndugu zangu, tume ya uchaguzi ikoje? Huyu ni Rais Samia, anamteua huyu hapa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa kusimamia nini? Uchaguzi. Anamteua na huyu kuwa mkurugenzi wa kusimamia uchaguzi. Huyu ni mgombea wa upinzani, anashindana na Samia. Samia ndo ameteua refari na linesman. Tunamwambia Samia, huu uchaguzi hautakuwa huru na haki kwa sababu refari wa kwako, linesman wa kwako. Ili uchaguzi uwe huru na haki, wewe usimteue linesman, usimteue refa. Samia huyu hataki. Lakini huyu Samia huyu ambaye ni rais, ambaye ni mgombea wa CCM, anamteua mkurugenzi wa halmashauri. Huyu mkurugenzi wa halmashauri ndio msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo mpaka chini kwenye madiwani, ndio msimamizi wa ndanda. Sasa huyu mkurugenzi, nyie mkishapiga kura, uteuzi wake umetoka kwa Samia. Njoo hapa kamanda, njoo. Hapana, wewe hapa. Huyu Samia ndio amemteua huyu mkurugenzi. Njoo na watu wawili. Alafu huyu mkurugenzi anawajibika, halmashauri zote ziko chini ya mkuu wa mkoa. Huyu ni mkuu wa mkoa, na huyu mkuu wa mkoa ameteuliwa na Rais Samia ambaye ni mgombea. Alafu chini ya mkuu wa mkoa kuna mkuu wa wilaya ambaye huyu mkuu wa wilaya ndiye bosi wa polisi wote mpaka OCD. OCD peoples. Sasa OCD.